Samiri.
Sijui sasa.
Bana loki kwanza.
Simama kwanza uongee hapo.
Sasa ongea.
Ngoja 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 ngojeni kwanza.
Kwa leo hakutakuwa na chochote cha kuweza kuongea kwa sababu unajua issue yoyote ikiwa bado iko kwenye lingine tofauti na mambo ya BASATA nitauliza, lakini kama ni issue ya BASATA bado wana uwezo kuitolea maamuzi, ni kuongelea ni BASATA wenyewe kwa mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi sijaambiwa chochote.
Kwa sababu gani? Yako mengi.
Unaelewa?
Mazungumzo yenu yalikuwa nini?
So siwezi kuzungumzia mazungumzo ya kikao cha ndani nije niongee hapa, haiwezekani. So cha msingi na cha muhimu, BASATA wanao maafisa habari wao na kila kitu, wao ndo wana mamlaka, kwa sababu mpaka sasa hivi bado wao ndo wana mamlaka ya kuongea kuhusiana na swala hili.
Lakini kuna chanzo ambacho pia wamekuitia, I think watakuwa wamekwambia ndani nje.
Vyanzo ni vingi, chanzo sio kimoja. Nikianza kuvitaja hapa tamaliza na nini. Na mimi sasa hivi nimeitwa Central, naenda Central Police kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka mengine. Sasa kama tunaweza twendeni Central kule sasa ndio kuna kujimimina huku BASATA tuachie wazee.
Sababu nini Baba Levo?
BASATA tuachie wazee wenyewe.
Na Central umeitiwa nini Baba Levo?
Central ni mambo nimeambiwa tumeshtakiwa na mambo ya Harmonize. Na kwa kweli kule naenda kumtaja Kalima Story kwa sababu ndo habari zake. Mimi nilipata habari kupitia yeye. Sasa kwa nini hayupo kwenye mtandao? Naomba kwa reception hapo nipate barua yangu. Reception ni hapo.
Baba Levo.
I'm going to stay there. Sasa mbona unaonyesha? Ndugu yangu niletee kwanza. Hawa ni watata sana. Bana nani? Acha tupande gari ya ofisi, tunaenda kwenye kesi kubwa. Tunaenda kwenye kesi, tukutane sasa.